Yesu Kristo. Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa pendo lako na kwa fadhili zako katika wakati huu mzuri tena, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Asante Mwokozi, asante Jehova Mungu muumba yote na Baba wa utukufu, sasa na hata milele. Amina. Bwana Mungu akubariki. Karibu pokea neno lake lenye uzima, Zaburi ya 33 na nitaanzia mstari ule wa 6. Anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huiweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Amina. Ni neno ambalo ni hakika, kama unavyoona mabonde na milima katika mahali hapa. Hapa ni Mbeya, na Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Tuko vijijini kabisa, na kuletea ujumbe huu saa hii katika milima hii, ni nchi ya vilima vilima. Kwa hakika tunaendelea kumfurahia Bwana, na ujumbe ni hapa ni hivi kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote. Mungu alitumia neno lake kuumba. Tazama hapa pameinuka kabisa. Mungu aliinua kwa uweza wake milima hii, ametengeneza na mabonde unayoyaona na kila unachokiona. Kama Mungu alifanya hivi vyote, basi Mungu anaweza kufanya mambo makubwa zaidi katika maisha yetu, akayainua maisha yetu yakawa juu mno. Na neno hili la Mungu nasema nchi na imwogope Bwana, manake watu waogope mbele za Bwana wakijua Bwana Mungu amefanya yote, anaweza kufanya yote tena hata sasa katika maisha yako, katika maisha yangu. Nchi yote na imwogope Bwana. Kwa neno la Bwana alivifanya vyote tunavyoviona. Anaweza kuumba kwako, anaweza kutengeneza, anaweza kuponya, anaweza kubadilisha historia yako ambayo ni mbaya ikawa ni historia nzuri, ukawa ni mtu uliyeinuliwa mahali pa juu. Kama aliinua mawe, miti na vitu vingine akaviweka juu, kama aliinua ardhi akaiweka kama tunavyoona hivi vyote, kwa nini hata wewe asikuinue? Kwa nini hata wewe asikujenge? Kama umebomolewa na dhambi, kama umebomolewa na watu, kama umeshushwa na watu, kama umefanyiwa chochote, basi Mungu kwa neno lake anaweza kukuinua, anaweza kuketisha pa juu. Mwamini Yesu, tegemea Yesu, tumaini Bwana, endelea kumtazama na kujua ya kwamba yeye ni mwema sana na wa pekee sana. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Akaamuru sasa kila kitu kwenye maisha yako kikafanywe upya, akili, ufahamu, nafsi yako, imani yako. Bwana Mungu atuweke tena mahali pa juu. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu katika Yesu Kristo, wewe ambaye ni mtenda miujiza, wewe ambaye unaweza kufanya mambo makuu, hata sasa unatenda. Mapenzi yako yatimizwe na nguvu zako zikatawale. Mponye nafsi yake na fikra zake, msikilizaji, mtazamaji huyu akaone yote, akatafakari, ajue wewe ni mwema, waweza kutenda makuu na mema sasa na hata milele. Bwana Mungu akujaze nguvu mpya, roho wa neema akujaze, akusaidie tena wakati huu wa mahitaji, akuwezeshe kuendelea kujua, kuelewa, kufahamu kwamba yeye ni yote katika vyote kwa utukufu mkuu sana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Fadhili zake ziwe pamoja na wewe. Asante Yesu kwa kumponya huyu mwenye ugonjwa na huyu mwenye taabu na huzuni, nafsi yake iponywe na inuliwe kama ulivyoinua milima, ulivyotengeneza na mabonde na vitu vyote, basi maisha yake yakabarikiwe na kuwezeshwa sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Barikiwa na Yesu, endelea kutuombea. Tuko huku vijijini kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu, na Bwana Yesu aendelee kukubariki. Endelea kushirikiana nasi kwa namna zote kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Amina, amina, katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Amen, amen. Asante Mwokozi, asante Jehova Mungu mwenye uweza na nguvu na hata milele na milele. Amina, amina.